Nimeona kweli watani zangu Wahehe na CCM huwezi ukawatenganisha. Asanteni sana kwa upendo mkubwa ambao mmeuonyesha wananchi wa Iringa, na leo niko hapa Ifunda. Nasema kwa dhati kutoka moyoni, sitawasahau na sitawaangusha ndugu zangu wa Iringa na Ifunda kwa ujumla. Hapa Ifunda napafahamu vizuri. Nilikwisha eleza mimi nimesomea shule ya Mkwawa na nilipata bahati pia ya kufundisha shule ya Tosamaganga kwa miaka mitatu, kwa miezi mitatu. Lakini maeneo haya ya Ifunda nina kijana wenu anaitwa Mfugale. Siku hizi ameshakuwa mzee, lakini amezaliwa katika maeneo haya mpaka kule juu. Amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii ya kutengeneza mabarabara yote, sio ya Ifunda bali ya Tanzania nzima. Ifunda oye! Kwa hiyo ninawashukuru kwa wananchi wa Ifunda mlivyoweza kutupatia kijana ambaye sasa hivi ni mzee anaitwa Mfugale, ambaye ameweza kutengeneza barabara zote za Tanzania katika hii hali mnayoiona. Na ndiyo maana kwa heshima ya wanaifunda naomba mniletee Kiswaga ili aendelee kuswaga maendeleo ya Ifunda na maendeleo ya maeneo hii. Na mimi pia nawaomba kura, lakini naomba kura pia kwa waheshimiwa madiwani ili wakatekeleze mipango mbalimbali iliyoko ya maendeleo ya Ifunda. Ndugu zangu, ninafahamu katika kugombea sisi Chama cha Mapinduzi huwa tuna michakato yetu. Huwa tuna michakato, hata kama unataka mjumbe wa nyumba kumi huwezi ukapita tu, lazima ugombee na wengine. Ukitaka mwenyekiti wa kijiji, ndani ya demokrasia ilivyopanuka kwenye Chama cha Mapinduzi, lazima ugombee na wengine. Hata ukitaka mwenyekiti wa kata, ukitaka udiwani, ukitaka ubunge, hata ukitaka urais. Sisi tulikuwa 42 tuliogombea mwaka 2015. Mmoja ndiye huwa anachaguliwa. Ninajua hapa wengi waligombea na wengi wamekuwa wakitoa support kwa wale waliochaguliwa. Kule mjini ni Jessica, hapa ni Kiswaga. Na ndio maana mnaona wote wanashirikiana. Mwamoto mnamuona yuko pale, mtoto wa Mgimbwa yuko pale, na wengine wote wako pale. Huu ndio upendo mkubwa ulio ndani ya Chama cha Mapinduzi. Huwa ni kupeana zamu. Palikuwa na zamu ya Nyerere ikaisha, ikaja zamu ya Mwinyi miaka 10 ikaisha, ikaja zamu ya Mkapa ikaisha, ikaja zamu ya Kikwete ikaisha, imekuja yangu na mimi yangu itaisha, watakuja wengine. Hiyo ndiyo demokrasi iliyo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaomba ndugu zangu mtoe mshirikiano mkubwa kwa Kiswaga. Kiswaga ndio tumemleta sisi kupitia Chama cha Mapinduzi. Central Committee na wajumbe wa NEC walisema Kiswaga nenda kaswage maendeleo. Ninaomba wananchi wote mtoe ushirikiano, na ndio maana mnaona wagombea wote wanaendelea kutoa ushirikiano, hawana kinyongo. CCM huwa hatuna kinyongo. Ninafahamu mna changamoto katika jimbo hili, mna changamoto ya maji, mna changamoto, kuna daraja moja ambalo huwa mnazunguka badala ya kunyosha tu moja kwa moja. Nasema uongo? Linaitwa daraja gani? Ngoja nilicheki hapa, ninajua hapa nimeandika. Daraja la Kivarali, si ndio? Au ni zaidi ya hilo? Daraja gani? Iganga. Ndio linawafanya watu wanazunguka, si ndio? Basi mniliachie hilo, niligangalile mwakani hilo linaweza kuja. Ninafahamu pia mna changamoto za umeme maeneo mbalimbali, bado vijiji havijapata umeme. Ninaomba ndugu zangu mturudishe tukafanye hizi kazi. Hayo ndiyo yatakuwa majukumu yetu ya kushughulikia. Miaka Miaka 5 iliyopita hata hapa hapakuwa na umeme. Nasema uongo? Lakini sasa tumeanza kuyafanya. Hata shule ya sekondari ya Ifunda iliachwa mpaka ikaisha kabisa. Tumeikarabati sasa hivi inaenda vizuri. Nasema uongo ndugu zangu? Mtuachie haya yaliyobaki, tutayafanya. Kikubwa ninachowaomba ndugu zangu wa Ifunda, tuendelee kushikamana. Tuendelee kumtanguliza Mungu. Tuendelee kuijenga taifa letu. Tuendelee kujenga umoja wetu. Tusibaguane kwa sababu ya vyama, tusibaguane kwa sababu ya dini, wala tusibaguane kwa sababu ya makabila. Sisi ni taifa moja, taifa la Tanzania lililoachwa kwenye mikono salama na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ametangulia mbele ya haki. Ninawaomba sana ndugu zangu, katika uchaguzi wa mwaka huu usitugawe. Na mimi ningewaomba wana CCM wote, wana Chadema, wana ACT, wana CUF, wana vyama vyote, tushikamane na mumlete Kiswaga, mniletee madiwani wa CCM na mimi mnipe kura za kutosha, ili twende tena kwenye awamu nyingine ya tano, awamu ya pili yake, ili tukatekeleze haya yaliyobaki. Tunataka tuendelee kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Tunataka tuendelee kuendelea kutoa huduma za afya. Kwa sasa hivi tunatoa huduma za afya kwa wazee bure, kwa watoto wa miaka iliyo chini ya miaka 5 bure. Tunataka tuendelee hivyo. Wakina mama wajawazito ni lazima tuwasaidie. Walio na magonjwa ambayo ni makubwa zaidi, serikali imekuwa ikibeba hizo gharama. Tunataka katika miaka inayokuja hata bima ya afya iwe kwa Watanzania wote. Tutakuwa tumefikia karibu watu milioni 60, 61 hivi. Mtupe. Tuna mipango mikubwa ya taifa hili. Tuna mipango mikubwa kwa ajili ya maendeleo ya Wanairinga na ya Wanaifunda. Tumetoka mbali, tumefika mbali na tutaelekea mbali. Ninawaomba sana Wanaifunda mtuamini. Ndugu zangu, namalizia kwa kuwashukuru sana wajumbe wa NEC, wajumbe wa kamati za siasa za mkoa, wajumbe wa kamati za siasa za wilaya na wagombea wenzangu wakina Kiswaga na wakina madiwani. Tuko pamoja, tushikamane. Na mimi nawapongeza watu wa hapa Ifunda, ninyi ni wakulima wazuri, ni wachapakazi wazuri, na mabadiliko ninayaona. Ninajua pia mnahitaji stendi ya malori. Nasema uongo? Yote hayo Kiswaga ameshaanza kuniswagia. Naomba mumulete, naomba muwalete hao madiwani. Wangapi watanipa kura jamani hapa wana? Ninyi Wahehe watani zangu mnasemaga ukinionaga nimenyamaza angusa tu. Sasa nianguse kwa kura. Ninaomba siku hiyo ya tarehe 28 mkafanyaje? Mkaniangusage be kwa kupiga kura. Nasema uongo? Wahehe oye! Watani zangu Wahehe safi. Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kazi njema na Mungu awabariki sana. Ninawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asante Lukuvi, asante wagombea wengine wote, asante.